Kama usioni. Bwana asifiwe. Inakata ikienda na inakata ikirudi. Bwana asifiwe. Kwa mara sijui kama ni mimi peke yangu ama hata nyinyi huwa inawatokea. Kuna wakati unasoma Biblia unaona, ai, hapa imenikata. Unaenda mahali pengine unasoma unaona, ai, hii neno ni kama yenye nilikuwa nimesoma imenikata pia. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno lilikuwa lako na umejaribu kulihepa, lakini linakuja tu. Bwana asifiwe. So wakati mwingi ukisikia neno limekuguza, ni wewe limeguza. Bwana asifiwe. Na lilikuwa neno lako. Bwana asifiwe. Lilikuwa neno ambalo ni lako. So nilikuwa nimetayarisha neno na mada yake ilikuwa ni kumtumainia Mungu ama faida za kumtumainia Mungu, benefit of trusting God. Bwana asifiwe. Kwa nini nimwamini Mungu? Wacha niseme hivi, tuko na blessed assurance ama tuko na uhakika kuwa Mungu atakuja, si ni kweli? Maana alifufuka. Hiyo ndio inatutia moyo, alifufuka. Kwa hivyo aliweza kukufa na akafufuka ili atuonyeshe mfano. Bwana asifiwe. So tuko na uhakika kabisa, sio jambo la kuagi ati siku ya kiama hatutafufuka. Hiyo ni jambo ambayo tuko na uhakika nayo. Haya, ninapomwamini huyu Mungu, ni nini itatendeka kwangu? Bwana asifiwe. Unapomwamini Mungu, Mungu atakudirect ama atakuonyesha njia. Bwana asifiwe. Mungu atakuonyesha njia. Tukiingia Psalms 48, Psalms Zaburi, benefit of trusting God. Sasa unajua, najua kunakuwa na ya Kikuyu, na ya Kikuyu inaweza sema vizuri. Psalms 48 verse 3. Mungu katika majumba yake amejijulisha kuwa ngome. Bwana asifiwe. Amejijulisha kuwa ngome. Maana tazama, wafalme walikusanyika, walipita wote pamoja. Waliona mara wakashangaa, wakafadhaika na kukimbia. Papo hapo tetemeko likawashika utungu kama wa mwanamke azae. Kwa upepo wa mashariki wavunja jahazi ya Tarshishi. Bwana asifiwe. Maana tazama, wafalme Mungu katika majumba yake amjulisha kuwa ngome. Bwana asifiwe. Yeye ni ngome yetu. Bwana asifiwe. Na akiwa ngome yetu, si anatu protect. Bwana asifiwe. Akiwa ngome yetu. Bwana asifiwe. Haya, Mungu katika majumba yake amejijulisha kuwa ngome. Maana tazama, mfalme walikusanyika, walipita wote pamoja. Walikusanyika, lakini walipita wote pamoja. Waliona mara wakashangaa, wakafadhaika na kukimbia. Bwana asifiwe. Na okay, benefit ingine, God will protect you. Mungu atatulinda. Bwana asifiwe. Kwa wakati wowote tunajua Mungu atatulinda. Haijalishi mambo itakuwa namna gani. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunaongea asubuhi, mafuta imepanda, ni hata kosa kamwanya. Bwana asifiwe. Hata kosa kamwanya kakutokea. Bwana asifiwe.
Kwa sababu Mungu ni ngome yetu. Bwana asifiwe. Mambo yanapokuwa magumu, lazima atatengeneza mwanya ili mtu wake ama mwenye haki aweze kutokea. Bwana asifiwe. Tuone Isaia Psalms 2 Psalms 2 mstari wa 8. Bwana asifiwe. Uniombe nami nitakupa. Bwana asifiwe. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Bwana asifiwe. Uniombe. Bwana asifiwe. So hapa unajua Biblia inatuambia mambo ambayo imeandikwa kwa ajili ya sisi. Bwana asifiwe. Imeandikwa kwa ajili ya sisi. Na hii kitabu cha Biblia ndicho tu ambacho tuliachiwa ili kiweze kututia nguvu na kiweze chochote kimeandikwa mahali hapa. Si Yesu alikuwa anasema, akijaribiwa alikuwa anasema imeandikwa. Bwana asifiwe. Si alikuwa amesema imeandikwa? Chochote kimeandikwa hapa lazima kitimie. Bwana asifiwe. So anaposema uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako na miisho ya dunia kwa miliki yako. Bwana asifiwe. Hivyo hii ni utele. Bwana asifiwe. Si, hii ni utele. Vile anasema kuhusu urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako, anaonyesha utele. Bwana asifiwe. Yaani Mungu hana kipimo, hawezi kuambia ati nitakupa hii na ikiisha hakuna ingine. Bwana asifiwe. Anakupa urithi mkubwa. Bwana asifiwe. Na ndio tunamtumainia. Kwa nini? Kwa sababu atakupa utele. Bwana asifiwe. Atakupa zaidi ya vile tunavyofikiria. Bwana asifiwe. Na atatukomboa. Bwana asifiwe. Jambo lingine ni atatukomboa katika, unajua kwa hii maisha ama kwa hii dunia, wakati unateremka, unateremka ukiwa wewe. Wacha ifike mlima, unapanda mlima ukiwa peke yako. Bwana asifiwe. Wakati wa wilderness in your life, unaenda ukiwa peke yako, na hapo ndipo Mungu anakuja anakusaidia ili uweze kuenda in the wilderness. Bwana asifiwe. Na ndio maana anasema katika bado Isaia anasema ati moto itakuja lakini haitakumaliza, maji yatakuja lakini hayatakumaliza. Tuko na assurance ya Mungu ati atatusaidia ama atatuonekania wakati ambao ni wa desert, atatuonekania. Bwana asifiwe. Na Mungu atatulinda wakati hata unaona mambo ni magumu, wakati unaona Mungu watu wamekuachilia. Unajua saa zingine Mungu huondoa watu ambao wewe unategemea sana ili uweze kumwamini. Nilikuwa naamini Baba Monio tutaenda safari pamoja, lakini ilipofika pale kwa mlima akaniacha, akashindwa, kwa sababu yeye ni binadamu, si ndio? Mungu na yeye hapo ndio mnaanzia na yeye na Mungu. Bwana asifiwe. Anakushika mkono, mnapelekana pamoja. Na ndio anasema hapa ndiposa hapo 2 hapo 8, uniombe nami nitakupa. Haya, 9 inasema utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuyavunja kama chombo cha mfinyanzi. Haya. Na sasa enyi wafalme, fanyeni akili, enyi waamuzi wa dunia, mwadhibiwe. Mtumikieni Bwana kwa Kicho shangilieni kwa kutetemeka. Serve the Lord with fear and rejoice and trembling. Bwana asifiwe. Katika huu mstari wa 11 uko na masharti. Bwana asifiwe. Serve the Lord with fear. Bwana asifiwe. Tu serve ama tumtumikie kwa uoga. Bwana asifiwe. Tumtumikie kwa uoga, tumtumikie. Bwana asifiwe kabisa, ili na yeye aweze mambo ambayo ametueleza ama mambo ambayo ametueleza katika hii verse zingine iwe ambayo ni ya kudumu. Bwana asifiwe, na iweze kutufikia. Bwana asifiwe. Hebu tumalizie na Psalms 125 from verse 1. Watumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hata hautatikisika wakaa milele. Bwana asifiwe. Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hautatikisika kamwe. Haya. Kama mlima unavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Bwana asifiwe. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu. Yerusalemu imezungukwa na milima. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo hata mwimbaji, kuna wimbo aliimba, Otoria Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma, ũguo noguo ngoro yakwa ĩrigicĩirio nĩ Yesu. Bwana asifiwe. So hivyo ndivyo anavyozungukia roho yako. Bwana asifiwe. Na sasa kama amezungukia roho yako, ni nini ambacho kinaweza kuwa kigumu kwako? Bwana asifiwe. Ni nini kinaweza kuwa kigumu? Hakuna. Bwana asifiwe. So kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakanyosha mikono yao kwenye upotovu. Mungu anafanya nini hapo? Hapo Mungu anakudirect ama anakulinda, anakuongoza. Bwana asifiwe. Anakuongoza kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fimbo la wenye haki, wenye haki wasije wakanyosha mikono yao kwenye upotovu. Bwana asifiwe. E Bwana, uwatendee mema walio mema, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyoofu wa moyo, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda waovu. Amani ikae na Israeli. Bwana asifiwe. Na Israeli ni nyinyi. Bwana asifiwe. Israeli wa leo ni nyinyi. Bwana asifiwe. Nyinyi ambao mmemwamini Mungu. Bwana asifiwe. I think nitaachia hapo na Mungu awabariki.
Haleluya, haleluya. Neno la Bwana ambalo limetuelekeza vizuri. Jina la Yesu.